Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana hapa Biblia Times. Niliwamisi sana na namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka, tumerudi tena hapa YouTube. Na leo ningependa kukuonyesha ni kitu gani unapaswa kufanya baada ya kuwa umeota ndoto, kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakiota ndoto halafu wanashindwa kufahamu kwamba nifanye nini. Remember, sheria ya kwanza ya ndoto ni kwamba God reveals to redeem. Mungu anavyokuotesha ndoto iliyotoka kwa Mungu, anataka uifanyie kazi. Hataki uangalie kama movie alafu uache ipotezee. Hataki. Haijalishi utaonyeshwa kitu gani, ni kikubwa kiasi gani. Remember, vita ni vya Bwana. Kumekuwa na watu ambao akishaota ndoto pengine akaona labda kuna jitu linamfuatilia ndugu yake, labda limnyama alieleweki, anaogopa kuingia kumwombea. Hujaonyeshwa ili uishie kuangalia, tunakuja kusema baadaye kwamba nilijua alikuwa anafuatiliwa na roho fulani. No, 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 kwa sababu ndoto yoyote ile utakayoona ndugu yako au mtu yoyote anakimbizwa na mnyama usiyemuelewa au unayemuelewa, maana yake ni mashambulizi. So kama umeonyeshwa na Mungu kwamba anashambuliwa, unachotakiwa kufanya ni kusimama katikati kuomba bila kuangalia ukubwa wa tatizo, kwa sababu kama tatizo lingekuwa nje ya uwezo wako usingeonyeshwa wewe, angeonyeshwa mtu mwingine. So ndoto yoyote ile ambayo sio ya kwako, kaonyeshwa mtu wako wa karibu, hakikisha unasimama na unaomba kama ni ndoto za mashambulizi. Amina. Lakini kama ni ndoto inayokuhusu wewe, pengine ni ndoto ambayo Mungu amekuonyesha ufunuo fulani, pengine ni kitu kizuri ambacho unapaswa kufanya ni kushukuru, pengine kwenda kabisa kanisani kumtolea Mungu. Amina. So ni kitu cha msingi sana unapaswa kufanya. Lakini kuna ndoto ambayo inaweza kukuhusu wewe ukawa unapigwa vita kwenye ndoto. So ukishaingia pale unashukuru kwamba Mungu amekuonyesha, lakini kinachofuata ni kuingia kwenye maombi ya vita. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwenda kwenye toba, kwa sababu uhalali wowote adui anaupata kwenye maisha yako ni kwa sababu kuna mlango aliyoupata. So toba sio tu kwa sababu umetenda dhambi wewe, inaweza ikawa ni dhambi ambayo ilifanywa na wahenga. So you have to be very careful unavyoota ndoto. So make sure una take action. Hiyo ndo point ya msingi. Baada ya kuota ndoto, hakikisha una take action. Usiishie kusema niliota hivi alafu usifanye chochote. Hiyo ni hatari sana sana. Kuna watu walionyesha kwamba wanagongwa gari na hawakuomba, na baadaye wakagongwa gari wakawa virema, wakasema niliota kwenye ndoto. So hiyo ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So huo unakuwa ni ujinga wa hali ya juu kabisa kama umesikia video hii alafu kuna ndoto uliwahi kuota na usichukue hatua. So nakuombea Mungu akujalie neema ya utii kwenye sauti ya Mungu kupitia ndoto. Lakini pia lazima muombe Roho Mtakatifu akuongoze, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi. Ndio maana aliachiliwa kwetu sisi akae ndani yetu ili aweze kuwa mwalimu wetu, kutuongoza, kutufariji na kutuonyesha njia sahihi ya maamuzi ya mambo ambayo tunaishi. Basi Mungu akubariki sana mwana wa Mungu.